Hakuna kusubiria tarehe 7. 7 hiyo tunaianza ile hata sasa hivi tunaianza hiyo 7.
Nawaambia mkikosa kesho tarehe 7 pia hamtoandamana.
Tuzingue pumbavu nyinyi.
Si mimi nawaambia hapa, mkikosa hiyo kesho hiyo tumeoa akisema, mkikosa hiyo 7/7 tarehe 8/8 9/9 yote ni urongo, msituchanganye hapa.
Kuku ziko nyingi bwana, tutaenda nazo zote.
Hata siku 10 urongo, hamwendi kokote.
Asiku kwanza 7/7 ina umuhimu gani kwenye maisha yetu mpaka sasa eh? Hem, niambieni mi umuhimu wa 7/7
Inawezekana mabanda yaende akachomwe kabla hiyo 7/7 yenyewe.
eh? Mi naomba niulize mi umuhimu wa 7/7 uko wapi?
Mwajua nyinyi acheni ushoga.
Wakute pale pamekuwa majivu hivi, ndio watakuwa na adabu hao.
Mimi ile eneo la 7/7 lote
7/7 kesho ndo tunaenda kwenye nani, wanakuta ni majivu matupu, hakuna mabanda. Ah, watanyoka.
Choma choma, yani ni choma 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 vituo vya polisi, unakutana na polisi feka shingo yake. Yani kesho miili yao ndio itapakae kama walivyoua ndugu zetu. Sasa wewe Chande, wewe kesho hiyo ripoti hiyo tunakusubiria kwa hamu.
Ili na kichwa kesho pamoja.
Amekaa na tumbo kama behewa lile.
Ndio.
Chuga, kesho ripoti atakana.
Na nywele zake nyeupe kaa mivuvi.
Vyakula vya haramu tu.
Chuga, ripoti ya kesho atakana iwe vipi?
Hey.
Samia anyongwe, sio?
Ai, Samia akinyonga hapo sawa, anyongwe, akinyongwa sawa.
Hata mmoja atakanyongwe.
Maisha
Yaani labda watoe
Urongo na.
Eh,
ripoti Samia kanyongwa.
ama kufungwa maisha basi.
eh.
Au kufungwa maisha, hapo tumepumua.
Amiri jeshi mkuu yule nyinyi, hakuna kitu kama hicho tena.
Amiri jeshi mkuu wa mavuzi. Amiri jeshi mkuu wa mavuzi.
Tena yuwampatia mtoto wake, yuwasema nafasi yangu nampa mwanangu Abduli. Kwa taarifa yenu, habari ndio hiyo ya mjini.
Huyo choko sisi atuongoze.
Hey, huyo choko.
Hilo choko si lituongoze.
Ah, jamani, mimi yani itabidi nifanye hivi.
Najinyonga hadharani.
Unaona walo yale maombi ya siku 7 pasipo kula wala kunywa, akubabeki.
Najinyonga huku nakana Tanzania.
Mimi nitafanya maombi ya siku 14.
Kwani hamuoni kama Museveni mtoto wake ni amiri jeshi mkuu nyinyi? Hamuoni
Yaani nitafanya maombi ya siku 14 kwa ajili ya kumwombea Abduli limkumbe jini
ha?
Yaani watafanya tufike Ikulu tunatambaa.
la kumbaka kwanza. Yaani akitembea njiani ni anabakwa jamani, mimi nitatoa kafara ya mguu wangu.
Saudia. Saudia. Saudia.
Oh,
Labda watu waendelee na dua zingine, lakini sisi tumeshaikanyaga moja ya Jumapili hatari.
we hey.
Jumapili iliyopita mimi na Salma moja sasa tukubaliana tumeikanyaga moja sawa sawa, yani.
Eh, eh. Asante.
Sawa, wananyooka. Wameshaona
Eh.
Nakwambia huyo Abduli huyo aingie jeshini huyo, ndo mtakoma nyote Tanzania.
wazimu wanarukaruka wanavaa pati kama wazimu.
Si mwajifanya nyinyi hamsikii nyinyi, mtafirwa mpaka mfirwe tena nyinyi.
Najifanya wasikii
Mwajifanya
Umetia pamba za masikio sio?
Huyo mbwa hawezi kuingia huyo, hakuna atakayemkubali huyo mshenzi huyo.
Wameweka pamba za masikio hawa wajinga.
Hawezi kuingia huyo mbwa.
mamake si mlisema hivyo hivyo.
Huyo wanu msimpe, huyo wanu msimpe nani, msimpe ya time, unaona anashare sana.
Ngojeni waulize mamake, si mlisema hivyo hivyo watu waingia, sasa aliingia.
Taja huyo, mtaje jina lake hapa.
Mwacha washoa kina Mafwele wakina Mlilo chea.
Nimemwambia ashare, hiyo ndo kazi yake. We wanu tap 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 kinembe hapo kumamae wewe, afu uweze ukashare kidogo hivyo, share tena msenge
Sasa
Ah, huyo
wewe.
sitwaongea mwanza kutukana nani?
sasa atakuwa mke mwenzake na Bimsumi, mke mwenzake na Bimsumi.
Ah.
Msifute hilo jina. Kila wakati atakuwa mke mwenzake na Bimsumi huyo.
Mkifanya hivyo nyinyi mwawapa time, ndio maana mambo yenu hayafiki mbali. Sasa simuongee mambo mengine mpaka mseme mtu hapo. Hakuongeeni haya mambo.
Tikajipitisha, katumwa ajipitishe, katumwa ajipitishe.
Mambo haya yanaharibika huko kwa Chande, nyinyi mwafuatana na watu wengine.
Ah, sisi tunaunganisha yote baby me, we tunamwogopa nani? Kwa mfano tusimseme ye kama nani, sisi tunaruka na yote kumamake, anaeleta usenge tunaruka naye, atajua mwenyewe akae au asepe, ila ndo hatuwezi tukamaliza masaa mawili masaa matatu tunamwongelea mmoja, tunamtupia maneno yetu mawili matatu, tunaendelea na mengine fresh tu.
Akija atulize vuzi, ashikilie vuzi vizuri.
Mikakati ya nchi.
Hatuwezi tukachukua eti
Asiliachie vuzi likasambaratika.
Kimoja.
dakika 30.
Tatizo moja ni kwamba hawana heshima. Hakuna mtu anakwenda kule anawatukana, hakuna mtu anakwenda kule anawasema chochote, hakuna mtu anapita huko kutuma comment wala nini. Wao kinawafanya nini wanakuja huku?
Mimi ndo hata sizijuagi live zao.
Si mkae jahazi lenu la mapenzi jamani. Maanake kutana na mapenzi TikTok, kaeni jahazi lenu la mapenzi, mfundishane kukojozana.
Waende kule wakaendelee kufundishana kunywa mavuzi.
Simple.
Simple.
Uwe.
Huku mnafuata nini? Na nyinyi tunajua kazi zenu ni kufundishana kunywa na mavuzi, kutiana vidole.
Kukojozana kwa sababu hapo ni watu wazima wote tunajua kukojoa. Sasa sijui nyinyi kama mlikuwa hamjui kukojozana huko nyuma.
Wageni wa kukojozana.
Jamani, andaeni petroli, petroli, petroli na vibiriti.
Ndo darasa.
Kesho kila mtu akae attention na masikio kusubiria tu anaropoka nini. Ateleze tu asikie kitu kinavyoiva. Aone mlipuko. Ndo atajua sasa misukosuko hiyo. Yaani itakuwa misukosuko ya kumala Samia kesho itachanuka.
Yaani Tanganyika kesho tutaonana tukumamayo. Yaani aje na hiyo tume yake tu.
Watanzania tunakutana rodi Tanganyika, makutano rodi.
Aje tu na hiyo tume yao, waje na hiyo tume yao ya kukusanya mavuzi na kuhesabu mavuzi. Waje nayo vizuri.
Hatuna imani na hilo tume lao, na tuende tuka comment sehemu husika. Hatuna imani na tume yao, hatuna imani nao kabisa.
Hilo litume kwanza, nani kaunda? Muuaji kajiundia tume. Ilitakiwa sisi wananchi ndo tuunde hiyo tume.
Alafu da Saudia huyu anayejiita Afrikana mnajua ni Suleimani.
Ni yeye, tunamjua vizuri ni yeye. Akae hapo chini atulize mshono wa pumbu.
Alafu mbona anachokicomment hapa? Atataka kale kaakaunti kake kama babu mzee kale ndo
Ashikilie pumbu, ashikilie pumbu.
Yaani leo ndo
mkamvumvu.
Milango saba, lazima tuende tukatembelee milango saba ya Ikulu.
nimekamilisha kama Selemani Senge. Yaani leo nimekamilisha kama Selemani, kumbe kweli Senge. Kama linajiita jina la nani Afrikana, kweli Senge.
Eti kajiita Afrikana. Amejiita Afrikana alafu hapo hapo anaandika kwamba eti tumemblock nani? Eti wanachati wanachati na kwenye grupu lao. Yeye kajuaje? Kajuaje kama wanachati kwenye grupu lao? Eti mmemblock Suleiman. Wakati yeye ndo yaani wapuuzi ndio kitaka ujue kwamba wapumbavu watupu wamekutana
Hawana akili kama Bintumu.
Kae hapo ashikilie pumbu, ashikilie mshono wa pumbu.
wakiongozwa na Lemi Ongala.
Yaani Selemani
Kule. Wao wanatoa ahadi za ukweli, yaani wakipanga siku hiyo kuonyesha sinema ya vipocho wao wanaonyesha yani mnatupa shida.
Wewe mwenyewe ndio ujiseme msenge, wewe mwenyewe ndio msenge, unajiita Afrikana wakati ulikuwa ni babu. Unajiita babu ndio wewe mwenyewe ndo Suleimani mwenyewe unajifanya eti wanu huyo anachati.
anaamua kujitukana mwenyewe. Sulemani Msenge kweli, Sulemani Msenge.
Ah, msiwa block jamani, msiwa block. Msiwa block. Msiwa block wapate chai yao hapa kina Lemi Ongala. Yaani hao.
Yaani Sulemani, miti ya Abduli wa Samia imekuingia sana kiasi kwamba inakutoa mishipa ya akili, unaamua kujiita majina ya wanawake. Kweli we chizi, we kweli shoga we.
Nilikuwa namheshimu sana Selemani, nilikuwa namuona mtu wa muhimu wa maana hivi,
Milango saba ya Ikulu.
kumbe alikuwa nyege tu zinamleta kutafuta wanawake. Pumbavu.
Nilikusikia Chuga kule alikuwa ukimsifia mwenye Selemani.
Ni bora haya anatafuta wanawake, alikuja kutafuta wanaume.
Wapi wapi we baby mi wapi?
Chuga
Wapi mimi sitaki kumsifiaga huyu vuzi. We mimi nisifie kichwa bogas.
alikuwa msifia Selemani, Selemani ya bibi
Wapi? Mimi huyo na sauti langu ili ili.
Ah, nini tena?
Na li sauti langu ili ili. Ili ili.
Unayesema Mzanzibar sio Mzanzibar wewe. Ndo yale Matanganyika kataa maandamano. Kwani unafikiri Mzanzibar wanaokataa maandamano na wanaokataa harakati wote wa Zanzibar? Kuna mataila kibao hapa kataa maandamano yamejaa kina Ledina, kwani ni wa Zanzibar wote?
Kata maandamano hata Watanganyika wenzetu wapo wamejaa kibao mitondogoso
Mitanganyika kibao na ndo inayotukwamisha. Msiwasingizie wa Zanzibar. Mimi nasemaga mnawasingizia wa Zanzibar.
mwishawa.
Tanganyika yote kaitika kabisa kabisa. Zanzibar wako milioni 2, huku ndo milioni 60, sijui milioni 60 na alafu mnamsema eti labda wale nani.
Ni yule pale Lady Kinyesi, Lady Kinyesi Mtanganyika, mbwa yule.
Kibao mataila yako kibao Tanganyika. Mpaka sasa hivi tumekwama kwa ajili ya si mitanganyiko ambayo haijielewi. Siasingizie hilo litanganyika tena litanganyika la Ngwinde huko.
Anatafuta kwenye makende wenzi wao kule wako live kwenye makende wenzi wao kule wanataputap.
Kia kitu kimoja, wao wenyewe viongozi wenyewe waliowachagua ni vilaza. Wao watakuwa na akili gani?
Yaani kuna watu mashoga wako hapo nitaputapo tu, oh, nitumie shilingi 2,000 anatuma kwa kende mwenzie. Yaani ushenzi mtupu na upumbavu na ujinga jinga sana hawa watu. Yaani ukwenda kwa wanaume wenzako wataputap, eh?
Wache ujinga.
Nchi ya oza hiyo. Angalia wenzenu walikufa saa hii ni
Ehe. Kabisa Watanganyika wanaenda kutaputapu kwa wanaume wenzao, alafu sema nini? Unategemea kuna ukombozi hapo? Anaenda kutaputapu kwa mwanaume mwenzie anayelembua kwenye live.
hakuna. Ah, sasa kesho nitaona wanaume labda waseme kivingine hiyo tume, lakini kama italeta bagala bagala, nitaona wanaume kesho kama wako Tanzania ama hakuna.
Eti wamejaa.
Eh, nitawaona kesho. Bila hivyo nao wote wakatoe visoda huko wakapindwe migongo. Pumbavu.
Yaani baby mi kesho ndo uchukue maamuzi magumu.
Watanganyika
Kesho ukiona hatujachoma usitaptapu.
Eh, kesho ndo nitachagua tena, nitaibadilisha mpaka hii ni profile yangu, maanake nitaona haina faida pia hapa. Eh, nitia kwenye zibala kesho hiyo, na sitap tap screen.
Tena msinifosi.
Kwani leo unataputapu baby, mbona unatutishia?
Sitaki kutaptap.
Alafu mimi nakudai kijana wetu wa nini wa harakati, ulimchukua ulimpeleka wapi?
Ashatekwa na Mwafwere huko, mi siko naye huko.
Maana ulimganda yule kijana, umeshaanza kumweka kwenye profaili mwingine.
Mwafwere ashamteka,
We nakujua, we nakujua, ushaanza kumweka mwingine kwenye profaili.
Mwafwere ashamteka huko, ashakwenda pendua mgongo,
Ulimganda kijana watu, sema uje unichukue airport tuandamane wote. Aya, yuko wapi mpaka sasa hivi simuoni.
ashakwenda pendua mgongo, ashakwenda pinduliwa huyu.
Vijana wengi wamepotea, nyinyi hapo
Mm.
mishangazi, ushampeleka wapi?
Mi atanipata wapi? Mi atanipata wapi?
Eh? Simuoni tena.
Kenya siko, Tanzania siko, magharibi siko, niko hapo katikati natafutwa na bilisi. Atanipata wapi?
We baby emu umekuja kimkakati kwenye na wewe na kuchunguza na wewe. We subiri.
Nakwambia Kenya siko, Tanzania siko, niko hapo katikati.
Nikijua unakowapeleka vijana wa harakati nitakupandishia live.
Israeli pia wanitafuta na nioni mimi.
Eh.
Nipandishie, lakini mi kesho nataka kuangalia wanaume wa Kitanzania. Mi nilikuwa nataka nichukue jiko huko Tanzania, lakini kesho ndo nitajua kuna jiko ama hakuna. Eh,
Watapatikana wapi ikiwa umeshaanza kuwabeba?
sasa ni hapo sasa ndo nitajua niko nao ama siko nao.
Unawaleta Mombasa huko kuna kuandamana tena hapo.
Niyo kesho nitawatoa kama wako ama hawako, siwalemazi lolote.
Unawachukua unawapeleka Mombasa huko kuna kuandamana tena hapo. Ndio maana wamebaki kwenda kwenye live za wanaume wenzao wanatafuta hapo na kutuma magifti.
Sasa kwambia mi siko Mombasa, usikii. Sasa Mombasa mi nataka nimteke nyara mtu huku niliko ndo nimchukue huku nikae naye vizuri
Eh, kesho ni kesho. Yaani mi nasemaje, Tanganyika ingekuwa kweli ni Tanganyika, kesho ile Chande anaanza tu kulopoka ya kwake, watu wako barabarani.
kesho
Eh, vituo vinawaka moto.
tena barabarani mwetaje nyomi nyomi
Eh, na utajua mwaka huu.
nyomi, tukukute tukukute.
Ndio.
Kesho tukukute kibandani wauza omena, kesho tukukute wauza kibanda cha maharage na supu, kesho tukukute. Tunakuja kama mazombi mbwa hao waue watu alafu walete ushoga hapa. Wewe nawe hauna siri wako wa nini hapa? Si unyamaze na wewe. Ninaongea huku. Nyinyi mshatekwa na Mwafwere.
Tuteke wapi? Si tunakusikiliza jirani, unavyotupa
Ah, wewe ongea bana, mimi nataka nikusikia hiyo sauti yako.
unavyotusomea nani hapa. Umesema kesho, kuanzia kesho utaputapu kama tusipoandamana.
Ah, munzidi bana, waoga nyinyi, mwaoga kufa kaa nini? Kama ya dunia yenu mtaenda nayo. Hebu tokeni huko, dunia ya kila mmoja. Kama wakufa wakufa, nyanya zetu wako wapi?
Kwanza BBM, we maandamano ya Kenya unaandamana? Mbona nakuonaga kila siku uko online?
Siandamani kwa nini? Si ni nchi yangu, kwa nini siandamane?
Mm.
Jana yenyewe kulikuwa kuna mvua, mimi nilikuwa nishaanza.
We unakaasiri ka Kitanzania ka kuogopa uniform za kipolisi.
Ah, mi siogopi mtu mama, siogopi kufa ng'o. Mi nishazaa tayari na watoto wangu, naogopa kufa nini sasa? Siogopi kufa mi, sinichanganye hapa, maisha yenyewe magumu haya huko.
Kwani BM, BBM, BBM, kwani kufa kwani mpaka wewe ushazaa ama una watoto wewe?
Naam. Maybe ogopa kufa, una urithi labda, nani ambaye atatambua yule mtoto ana mtu fulani.
Sima wewe, maisha matamu wewe, usidanganywe, ugali mtamu,
Hakuna maisha matamu. Mimi nishaweka urithi wangu, tambua yule mtoto wa fulani yule alikufa kwenye maandamano.
ugali mtamu, maisha matamu wewe.
Usinichanganye hapa. Hakuna maisha matamu.
Nafikiri kufa mpaka ujitolee, sawa sawa, kufa mpaka ujitolee, ujitolee, uwe mpigania haki wa kikweli.
Maisha matamu na wafinyiliwa. Haya maisha matamu wafinyiliwa. Hebu angalia wale watu walivyokufa, walikuwa hawajui kama maisha matamu wale. Mimi sichanganye hapa.
Nani hao?
Kila mmoja yuwajitaka, lakini kukiwa na kitu lazima mjitoe.
Kufa mpaka ujitolee, uwe mpigania haki wa kikweli, sio mbambamba.
Si ndo nakwambia sasa, mbona wasema watu maisha matamu? Maisha matamu nini?
Ah, si nasema wewe toa mfano ambao sio, umesema watu wewe ushazaa, kwani kuzaa ndio ushamaliza mwendo?
Na mwaonewa. Mimi nishazaa, hata nikifa kama leo sina shida,
Kwani kuzaa ndio ushamaliza mwendo? Watu wanazaa watoto 10.
si ndio? Hakuna kitu kama hicho. Watu nao waangalie haki pale ilipo. Kama hakuna haki, hakuna maisha hapo. Waonea watu alafu waangaliliwe tu.
Jamani, Watanganyika tuongei sana. Kesho tuna madumu yetu ya petroli.
Tuna vibiriti vyetu, tuna tindikali, tuna mbolea mavi, tuna mavi tuliochanganya umo na mikojo na matindikali na kila mchanganyiko aina wowote. Ukikuta wamekaa vikundi, rusha mavi kwanza wasambaratike. Wakishasambaratika sasa pale wewe tembeza tembeza tindikali za uso mamayo. Umeona wanasugua sugua macho, chinja peka shingo zao, polisi wote laza chini. Watanganyika ndicho kilichobakia kesho. Maneno machache, vitendo vingi. Halafu nyewe watoto wa kiume, kesho habari za kujificha ndani, za kubanza matako ndani, acheni, tokeni nje, veeni silaha za kazi wanawake.
Hata yale mabarafu ngoja, yale mabarafu yanaogandishwaga wanauza sio shilingi 100 sio shilingi ngapi, wazichukua kwa wingi zile, ukipiga ile lazima watu wasambae.
Yaani silaha unayoiona inaweza kutumika kesho, iandae leo usiku.
Yaani ule mbarafu ukimtandika polisi mbarafu wa pua kakubabake, lazima uso usambaratike.
Barafu. Mtu anaweza kugandisha agandishe na pilipili, maanake ikirushwa ile ikiingia machoni tena ni pilipili ndo inakuwa baba.
Ah, ya.
Yaani silaha ziandaliwe usiku wa leo.
No, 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 dada bwana. Angalia.
Kesho Jaji Chande tuko pale, tumeshatoa
Ngoja, kuna mtu
Hawajua kuna ile nini?
masikio.
kaniita, nani kaniita?
Jamani, nawaambia hivi, masikioni huko
Nini vipi?
Kabati.
toeni manong'onong'o masikioni ili msikie vizuri kinachoongelekwa, msije mkaanza kusema hatukusikia,
Mambo poa.
Barafu inaua, unaweza kupiga mtu na uso akafa moja kwa moja.
maana Watanganyika mkawi kusema hatukusikia.
Ah, kuna ile mizinga kuna ile mizinga huwa yatumiliwa kule kwenye kampuni za mabarafu ile ya kuvunja yale mabarafu makubwa. Ile ndo mizuri ikipatikana. Unaona?
Aka vile hatuna muda hiyo kupatikana leo usiku.
Inapigwa ile.
Kwani unye chooni? Weka kwenye ndoo, andaa bomu lako la nyukilia, chukua. Yani leo kusanya familia yako nzima, mama, watoto, mke wangu, leo usiende kutoa shughuli yako chooni, ndoo hii hapa, anzi ekeni hapa. Ukimemaliza pale kwenye ndoo, chukua tindikali yako, changanya humo, chukua pilipili, pilipili saga mule, funga fresh mfuko wako. Umeona wenyewe si wanakaga kikundi kikundi, kumanina, zungusha zungusha, furusha na manati ifetue juu, pya inawasambaratikia usoni. Wakianza kusa kufekenyua macho pale, wewe pita na vichwa, pita na vichwa vyao mbele mbele. Yaani hakuna kuongea, maneno madogo, vitendo vichache. Mimi nitaka kwenye kituo cha polisi, nishachagua kituo changu. Yaani namsikiliza tu Jaji Chande anasema nini. Na yani mkisikia tu jamani, kuna binti amelipuka na kituo cha polisi, msihangaike kunitafuta, ni mimi. Yaani na time nasikiliza, sikio langu nilishaliweka rede. Haiwezekani kuja tunaletewa habari kila siku tunanyamaza. Wanakuja kusimama huko, Bi Msumi huyu anasimama kwenye makamera yake hapa na lisura lake lilokongoroka sasa hivi, macho amemlegea, utafikiri ameshinduliwa ubao wa mkundu. Anakuja kusimama pale na ile miwani yake, utafikiri anachomelea mageti, kilemba akimkai sasa hivi, poda sijui anapakwa poda za Kariakoo, Angel face haikai usoni, plastiki inasambaratika, utafikiri kang'ata chura. Haiwezekani wananchi. Akawa anakuja kutufokea kwenye mitandao, alafu tunamwangalia tu wananchi tunanyamaza. Sasa tutafanya nini? Kumama utafanya nini? Amka, chukua maamuzi magumu wewe. Utafanya nini? Utafanya nini wakati waliokufa? Hebu pitieni vile video. Mpaka wengine wanakufa wanasema jamani, mahakamani endeleeni mbele. Komboeni nchi. Si damu yetu ndio inaondoka, komboeni nchi. Yale maneno wale waliokuwa wanaongea si ya kijasiri. Sio ya ujasiri. Si tumekaa nyuma nyuma tu kama mikia, lakini tukisikia habari za nyeti watu wanaanza kukimbilia, wanashusha mikono yao kichwani, wanaenda kufunika nyeti. Watanganyika, nyeti gani mnazo hizo nyeusi kama za masinzi, zinanuka, zimekondeana, masogolo yenyewe hayaeleweki hata alipo. Nani aanze kuiba nyeti ya mwenzake, anaipeleka wapi? Ya kwake imemshinda. Yaani imeletwa nyeti tukasahau ndugu zetu waliofukiwa na kifusi kule. Mpaka leo hawajasemaga ni idadi ngapi ya watu waliokufa kule Msasa. Hawajasema hawa serikali ya Mavi. Hawajatoa hiyo ripoti. Wamewafukia watu kwa sababu hawana vifaa maalumu. Wana vifaa gani vya kutoa kule ule mchanga wakajua ni wana kwanza wako wapi watu waliowafundisha mafunzo ya kwenye vifusi vya mchanga kujua ni idadi ngapi watu wamekufa kule? Wamewafukia humo humo ndani. Ili tusiondoke na hilo. Wakati la Angela Kizinga wakaja na nyeti. Mnaona wanavyoenda. Juzi hapa kushinda hii tume, Samia kaitisha mkutano wa mama. Anasema nani hao?
Wamama wananiliwa, mama lishe na baba lishe, eti kwamba nikistaafu rais wangu mimi nitakuwa mlezi wenu, mama lishe lazima wahudu. Mama lishe wa wapi wale? Sisi hatuwajui. Au hao kina mama lishe ndio wao wameenda kuunga tume? Ndio wale wamama sasa wameitwa ndo mashahidi, wameunga tume ili sisi kututoa akili tuwaone kama ni kina mama lishe, ndio tume itolewe kesho. Maana hawa wanacheza na akili zetu. Yaani bila kunyooka wanyokaji hawa. Lazima watuletee vibwengo vya kutuumiza ubongo. Yaani sasa hivi tuanze kudili na Samia, wale mama lishe ameungana huku anaandaa tume ya mavi. Sasa ole wenu kesho. Serikali ya Samia kesho, wewe uliobebeshwa hii kifurushi chote, uliobebeshwa mzigo wa dhambi, yaani uliobebeshwa msalaba wa dhambi, aisee, huu msalaba ubebe vizuri usikulemee. Yaani msalaba wako ubebe vizuri, njoo nao kwa wananchi, msalaba ukiwa umenyooka, yaani usikulemee kwenye mabega yako, maana wananchi tuko tunakuzoom. Chonde chonde, maneno utakayoongea yalingane na maneno tunayoyawaza sisi. Yaani maneno utakayotutolea sisi yaendane na mawazo yetu sisi wananchi. Ole yaende yasiende sawa na mawazo yetu. Nyie wenyewe, yaani nyie wenyewe mmesababisha kinuke. Nyie wenyewe mmesababisha tuanze kuchoma, nyie wenyewe. Kwa sababu tunawazumu hapa. Sasa njoni tuleteni usengo sofa. Yaani labda mje mtuambie Samia anapelekwa magereza. Samia kesho shingo yake ananyongwa. Yaani wote waliohusika hawa hapa wataji wote, yani mapolisi wote wote. Sio kwamba mtuletee vibaraka mwalokotelekoto huko, mkatuletee mapolisi waliokaa miaka nenda kule jela, mkawasimamisha mkatuambia sisi hawa ndo wauaji, tumeshawajua waliohusika na yale mauaji ndo hawa hapa. Kumbe ni wa kwenu, mmewapanga. Wewe msicheze na akili za wananchi. Tupo tunazumu hapa. Tunazumu, yani fikira zenu mnazofikiria, sisi tumeshazifikiria kitambo sana. Tumejua mnakuja kusema nini. Yaani huo utokolo tumeshaujua zamani. Tumenyamaza kimya si Watanganyika. Msituone kama mazozeta. Sasa kesho tujikorogeni. Kesho korogeni mavi yaende vibaya.
Alafu mbona wanajiami kama ule uchaguzi wa mwezi 29? Mbona wanajiami sana?
Yaani wewe waache hata yani huku sasa hivi unaona huku Arusha wameshaanza kujipanga, yani wameshaanza kupita pita mitaani, mabarabarani, yani wakiwakuta kikundi wana, oe mnafanya nini hapa?
Kwa nini watapakaze polisi?
Yani mavi yameshaanza kugoga chupi. Yani wameshaanza kubanwa na mavi.
Uzuri wa Tanzania wote tunajua aliyefanya ni Samia na genge lake. Wote wa Tanzania tunajua hilo, sio Chadema, sio hao viongozi
Wacheza saa hizi wanaona hey, itakuwaje kesho, na tungesubiria hiyo
Wasije
upinzani,
kesho kama
wakamsingizia Tundu Lissu, wakome.
sio nani. Mkifanya utumbo wenu mtazomewa. Yaani kama
waambie
Wasije wakasema ni
unavyosema anayeitwa sijui
tunaisubiria hiyo kesho kama kufa
Chadema.
tutawazomea kwa moto.
kwa mamayo.
Wasije wakasema ni Chadema.
Hatutapokea. Inakuwaje mtu ambaye kaunda tume ambayo tume kama imeshafanya utafiti, kwa nini anajiandaa mapolisi anawasambaza? Kwa nini wanajiandaa polisi kulinda miji? Kwa nini wanajihami?
Liuaji, liuaji linajiami, liuaji
Kwa nini? Kama kweli hicho kitu ni wako halali nacho, kwa nini wanajihami, wanaweka ulinzi wa mkali? Kwani hiyo tume ni kitu gani? Si ni tume ya kwetu?
linajiami.
Kama ni tume ni nzuri, kwa nini wanafanya hivyo? Kwa nini wanajihami? Wanajua wanaongea uozo kesho.
Jihami kwa nini wanajua wana makosa? Huwezi kujihami kama huna makosa jamani.
Yaani ni wanajichosha. Waseme wasingizie sijui Chadema, wasingizie sijui nani, viongozi hatutambui, kwa sababu Samia alisema kwa kinywa chake, nilifanya hivyo, tulifanya hivyo kwa sababu ili wasipindue nchi.
Yaani kabla ya kusingizia wakarudie klipu za Samia alizokuwa anaongea.
Kwa nchi gani ambayo ilikuwa inapinduliwa au sisi ndio wenye nchi wenyewe? Yeye ndo alifanya. Yaani tunachotaka kukisikia kesho kwamba Samia atachukuliwa hatua fulani, alifanya mauaji ya kutisha tarehe 29 na yeye ndo alitoa amri, kwa sababu yeye ndo amiri jeshi mkuu kama anavyojiita. Na kabla ya hapo alisema Zanzibar kwamba mimi ndo amiri jeshi mkuu, hakutakuwa na nywinywi na nywinywinywi. Hiyo nywinywi yake tuliiona, alituma risasi SMG, alikabidhi mpaka matrafiki walitumwa. Ushahidi upo, tunaendelea kutuma mitandaoni, au kama mmesahau tunaendelea kuwakumbusha. Kwa hakuna habari za kusema sijui mtatudanganya, hakuna kitu kitakachofichwa. Yaani hakuna kitu ambacho mtatudanganya, sisi sio watoto. Yaani hata mtoto alishuhudia risasi. Sasa sijui nani mtamdanganya kwamba sijui labda alikuwa Heche alikuwa ndani, kama Tundu Lissu alikuwa ndani, sijui nani ndo alitoa hizo amri. Kwa sababu amiri jeshi yeye mwenyewe mkuu si aliwaambia wazee, mimi niliwatuma watoto wenu barabarani ndio maana niliwafyatulia risasi. Sasa yaani wewe Chande na macho yako yatoe kesho, wale wako jichanganye. Mmetuma mapolisi mitaani, sasa ole wenu mjichanganye, hatutawaelewa.
Na klipu zake nyingi zipo ambazo.
Jichanganyeni, mmejiundia wenyewe tume, hakikisheni hayo mavi mliokunya Jitawazeni wenyewe, safisheni kama mlivyokunya, sio mnakuja kututupia sisi.
Si mnakumbuka ile klipu yake alikuwa yeye mwenyewe amesema
Mnatafuta kumtupia mizoga yenu mlio nani wenyewe, mnashindwa kujitawaza, mnatafuta nani sehemu ya kujitawazia. Tawazeni nyinyi na Samia, hatutawaelewa. Yaani mbugi ni bado mbichi, haijaisha mpaka Samia achukuliwe hatua. Mtuambie kesho Samia aliua watu kadhaa, mtupe idadi iliyo kamili. Alitoa amri, kwa nini alitoa amri na anachukuliwa hatua gani? Na macho yenu ambayo mnayatumbua kesho muyatumbue vizuri. Mmeweka ulinzi kila mahali, tumewaona mbinu zenu zile zile za mwezi 29
Hapo kwa idadi hawatatoa kwa idadi.
hawezi kutoa idadi, ila kuna vitu vingi.
mlizozifanya kutisha wananchi.
Unajua watu hawana akili. Kuna yani, wa kwanza huyo mwenyewe huyo mama yao Samia akili hana, akiongea anaongea kama vile mvuta bange, yeye mwenyewe anaongea vitu alivyovifanya yeye mwenyewe. Kumbukeni mwanzo alisema alisema hivi
Yaani hata unajua Saudia najiulizaga wanamvutishaga bangi ya wapi?
yani, we jitu linaingia linasema wakiwaambia ameua, waambie ndio tumeua. Tumeua nini? Alisemaje ile kauli yake? Mpumbavu sana huyu mama, ajielewi.
Yaani tunachotaka kusikia kesho, Samia aliua idadi kamili ndo mtupe.
Mwambie rais wetu ndo ameua. Akiwaambia
Eh,
Idadi ni idadi, yani sisi tunachojua ni zaidi ya 10,000.
ameua, ambie rais wetu ndo ameua.
Sasa nyinyi kama tume, kama mmeongezewa mpaka siku 40 zimepita, sijui miezi mingapi, tutajua kwamba mna akili
ameua sijui wanaotaka kupindua eti.
Alisema Saudia, amesema
timamu au vilaza wote.
Eh,
Msitujie na hadithi za
ameua
eh,
Bunuwasi, sisi tuna
upinzani, alisema
alisema
akili timamu.
ameua upinzani.
ati ameua upinzani. Sasa unauaje upinzani? Yaani wapinzani unauaje? Eh? Dunia ya leo kila nchi lazima upinzani uwepo, lazima uwepo na mpinzani mwenzako.
Hutaki kupingwa, hutaki kupingwa, hataki kupingwa.
Kwa hiyo hutaki kupingwa, ulisikia wapi? Na wakati sheria urais ni lazima uwe na mpinzani wako.
Ehe.
Kwa hiyo ni tayari yeye
Hiyo tuzo
Sasa ule
mwenyewe klipu zake yeye mwenyewe zinamfunga.
aliyopewa ya utu sijui ya ubinadamu, na tunataka tuone hiyo kesho kupitia hiyo tume yake.
Aya, kauli nyingine kama ile alosiku aloita wazee wale wazee wezio wazee wandawazimu wasiojielewa, eti mlishindwa nini kuua eti kuua nini, kuzuia watoto wenu wasitoke nje. Nguvu iliyotumika ni kulingana na nini na machafuko yaliyotokea. Haya, hiyo kauli, yani kuna kauli nyingi huyu mama anaziongea ambazo amejifunga yeye mwenyewe, hata atoe hilo tume lake la kifala tayari kuna vitu yeye mwenyewe pale na sio na hata akileta usenge wa AI, watu wa AI wanazijua. AI muonekano wake unajulikana na video za kweli zinajulikana.
tena kuongea Saudia, Saudia au maneno tu ya kuongea hiyo, sijui hiyo nguvu iliyotumika ile ilistahili hiyo, tayari ishamaliza kesi, unaona nayo nayo hapo hakuna cha
Kabisa. Yaani
Tume waiunde wenyewe nini uchunguzi wa ufanye wenyewe, wanaanza kututisha sisi kuleta.
kunini, unaona haihitaji tochi, nakwambia hapo haihitaji tochi kabisa.
Ushangae ya mkoba, kila kitu wafanye wao, alafu waanze kututisha, waanze kutuogopa sisi.
Wametaka sisi hatukumwambia Samia unda tume, sisi tulisema tena, ndio kwanza tulisema tume hatuitambui. Haya, wamehangaika, wameneng'eneka, wanakuja kututisha kwanza.
Sisi tulikataa kila kitu. Yaani sisi tulikataa kila kitu kutoka kwao, katiba mpya kutoka kwao tumekataa.
Alafu nyie mipunga Maulidi Kitenge na mwenzio Mtaila mwenzio, kama mmeisha chokonolewa na Abduli, mkae kwa kutulia. Kutoka BBC mpaka kuwa mitaila mnakuchokonolewa na Abduli. Huyo Kitenge sijui na mwenzie Taila mwenzie nani huyo sijui nani Kikeke. Miandishi toilet paper. Hamuachi uchawa mpaka mwe machawa. Kisa vyeo mnakuja taaluma zenu kuzididimiza. Yaani Watanzania kibao wanadidimiza vipaji vyao na taaluma zao kwa sababu ya uchawa. Eti tuna imani. Sasa kama mbona mnajiongelesha? Kama mna imani siwalete mpaka muongelee. Mnafikiri yani kwa akili zenu mnaweza mkatushawishi waandishi wa habari wa Tanzania, mkatushawishi labda wale wa Kenya wale wakasema kwamba tuna imani, tutaelewa kwamba labda inawezekana, lakini miandishi ya habari ya Tanzania mitoileti paper ambayo ilikubali kuweka kalamu zao kwa pani siku watu wanauawa, hata kuandika hata kitu kidogo hamkuandika.
Yaani Watanzania
Sasa mtatuambia nini? Eti tuna imani na tume ya nani ya sijui ya takataka gani?
na imani vipi bwana? Tuna imani gani? Ah, muuaji anajiundia tume yeye mwenyewe, mliona wapi? Tuna imani ya kivipi? Mi nashangaa kwa utu.
Tanzania machawa mpaka ambao hakutegemea wakina Kikeke tulivyokuwa naangalia kwamba eti ndo waandishi ambao wakutazamiwa wanatamani sijui mtoto wako na mimi mtoto wangu awe kama Salim Kikeke, kumbe litaila tu lichoko.
Alichukuliwa na rais ndo alirudi huko na huyo sijui huyo malaya mchafu huyo, manake saa ingine anakosea. Ah, Alishushuliwa kwenye interview tangu siku ile, alisema wananchi wao ndo waniulize mimi wanaotaka hiyo katiba mpya.
Ndo ujue ukatili wa Samia kuanzia pale alivyokuwa na muhoji nani Salim.
Sasa sisi tunauliza hapa, tunataka katiba mpya, mbona ajibu?
Yaani mama anadharau, ana majibu ya kishenzi. Mtu unaulizwa, basi bora hata ungesema no comment, lakini unamfokea mtu hapo, yaani kashavimba kakasirika. Yaani ana mitabia fulani kama yule msenge Lady Kinyaa, Lady Kinyesi, vile vile ndo maana anamtetea msenge mwenzake, tabia zao moja za kukomandi komandi watu, kufokea watu, mbwa wakubwa.
Lady Noah akapewa nchi unafikiri itakuwaje? Si ndo Samia? Maana hana hata anapenyezewa mpaka za kupenyezewa hata hawezi kusoma.
Ah, ah. Yule si ndo chizi kabisa. Lady njia, Lady Kinyesi, Lady Kinyaa, maana kichafu kinanuka. Bakoe karibu. Tupe tupe za tume, tume natupa mgagasiko hii.
Okay, habari zenu.
Nzuri, habari ya wewe? Leo sauti yako rafiki yangu iko wapi?
Unajua hawa jamaa
Mbona iko chini sana?
naongea kwa chini sana. Unanisikia hapo?
Haiko kwako, si ni usiku saa hizi
Hapo fresh
Yes.
sana.
au ni asubuhi?
Yeah, okay.
Mimi saa 9 usiku hapa, muda si mrefu nawacha.
Pole. Jamani, tafuta mbuni jamani, mtume makopa, tafuta mtume makopa.
Okay, kaka, tunamkatisha nani? Bakoe alikuwa anaongea. Okay, sorry Bakoe, karibu.
Okay. Mimi nilikuwa nasikiliza mimi tu, yani nilikuwa naongelea na hii niongelee kidogo hii tume ambayo tume ya mchongo. Hivi wanajua Watanzania wa kipindi kile cha mwaka 47 ndio hawa watu ambao wako leo hii. Ni hawa watu ambao leo wako leo hii. Sasa wewe mbona huyu mtu alikuwa anaongea hivi vitu kama kana, yani hivi vitu ndio amefanya huyu mtu, ndio ameua. Yani ile Moi 9, wale watu wa Tanzania waliouliwa Moi 29, inaonekana hawa watu ndio wameua, kwa sababu ye mwenyewe katika spichi zake zote ukizisikia moja kwa moja anajua kabisa, yani wao ndio wamefanya hilo jambo, wao ndo wamefanya hilo jambo, kwa sababu anakwambia hao watu walikuwa wanataka kuipindua serikali, nguvu ile ile iliyotumika na sisi tumetumia nguvu ile ile iliyotumika. Sasa kuna si majibu yapo, majibu yapo wazi. Alafu huyu huyu ambalo sema tumetumia nguvu kuwaua Watanzania anakwambia tunaunda tume tunataka kuchunguza yale matukio yani lile tukio lilifanywa na nani na nani aliua. Sasa mbona anajichanganya? Mbona anajichanganya huyu bibi? Ndio maana tunasemaje, hii tume ambayo iliundwa ni tume ya mchongo. Uwezi ukajichunguza wewe ndio uloua, alafu unauza tume ili kuchunguza kwa nini umeua. Sasa wewe umetuona si watoto wadogo, si watu wazima, si mashababi, tushapita huko, sio watu umri wa miaka 15 17, tushapitaga huko, tunaelewa kama ile mwezi 29 nyinyi ndio mmeua Watanzania. Msiletee ile na tume lenu zile. Ndio maana nasemaje, nyinyi mimavi mlokunya, mimavi hii mimavi mlokunya mtajipaka tu nyinyi. Hii ni mimavi yenu hii. Hii ni mimavi mlokunya, mtajipaka nyinyi wenyewe, kwa sababu hamwezi kuja na tofauti na sisi tunavyozani. Hamwezi, mtajipaka tu mavi. Sasa sijajua mtaenda hii tume yenu inaenda kusema si yule na yule wale ile Moi 29 si nane, si wale watu ambao walokufa Moi 29 sio watu wametoka Kenya. Sidhani kama mtaongea vitu kama hivyo. Watanzania tutawashangaa. Tutawashangaa. Alafu uweze ukazijua nyinyi wenyewe mnasema watu ambao waliuawa 29, wale watu waliuliwa Moi 29 walitoka wauaji walitoka nchi jirani. Hakuna, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema nguvu iliyotumika ndio hiyo hiyo na sisi tumetumia. Kwa huwezi ukatudanganya, huwezi ukabatilisha kwenye hiyo tume yako. Ijipange vizuri. Tunataka majibu sahihi, kwa sababu tunajua wewe ndo muuaji, wewe ndo unajua.
Huwezi ukatubadilisha hapo. Huwezi ukatubadilisha hapo hata siku moja. Tunajua serikali ambayo ya mchongo iliyokuwa madarakani ndio imeua Watanzania. Ndio imewaua Watanzania kwa sababu ushahidi upo. Ushahidi upo, spichi zako zote zinajieleza. Wewe ndio ulioua Watanzania. Ushahidi upo, spichi zako zipo zinajieleza. Ndio maana tunasemaje, wewe ndio umeua Watanzania kwa sababu spichi zako zile zinajieleza, unasema moja kwa moja sisi ndio tumeua. Sasa hapo utatokea wapi? Hata ile kesi ambayo iko ICC, huyu mama hatoki, hatoki. Yaani wewe utoki, kama uko hapa unatusikiliza, utoki. Yaani utoki. Hutoki kwa sababu ushahidi upo. Wewe mwenyewe unasema kabisa iko 1 2 3. Sasa wewe unataka ushahidi gani? Watu wapeleke ushahidi gani? Achana watu walioua, si mnasema AI si kitu gani? Wewe mwenyewe unajihakikishia moja kwa moja ndio umeua. Ndio ushahidi tosha. Watu walikuwa wanaokota barabarani. Alafu nyinyi mnasema zile AI. Mnasema AI. Lakini hamfikiri kwamba hapo nyuma mlishaongea sisi ndio tumetumia nguvu. Kwa sababu watu walikuwa wanataka kuipindua serikali. Yaani utoki we mama, utoki we bibi mkubwa. Utoki we bibi kwenye hii kesi ya ICC. Yaani utoki. Ushahidi tosha upo. Ushahidi wa kumwaga. Sasa hiyo kesho mnatuletea hiyo nini, mnataka kusoma hiyo jinsi ripoti jinsi ilivyo. Sisi tunajua. Sisi tunajua, tunawasikilizia tu hapa, lakini tunajua kabisa mtakuja na ripoti aina gani. Tunajua, tunawazumu tu kama ilivyotoka Arusha Chuga hapa. Tunawazumu tu. Kwa sababu hamwezi kuwaeleza watangaza, kuwaelezea hiyo ripoti yenu, kuwaelezea Watanzania wa Matangopoli waonekane Watanzania au pengine waliouliwa mwaka 29, watu walioua waliotoka nchi jirani. Haiwezekani. Nyinyi ndio mmeua. Na Watanzania wanajua kabisa serikali ya mchongo ambayo iko madarakani ndio imeua. Kwa sababu wametumia nguvu ili wakakae kwenye ile kiti. Wametumia bunduki, watumie SMG kupiga Watanzania ili wakakalie kiti. Alafu leo hii unasema tunakuja maliziano, si ni hamna kuliziana. Utaliziana na nani wewe? Ushaua watoto wa watu. Ushaua wanawake za watu, ushaua wanaume za watu, ushaua mashangazi wa watu. Mpaka leo hii mila haijaonekana. Watu wanatafuta, wametafuta, wengine wamezika viatu. Alafu mnatuletea biashara za mchongo. Huo mchongo, hii tume yenu ya mchongo hatuitambui hizi. Hii tume ya mchongo hatuitambui. Mje na majibu, yani mjipange. Yani kesho mnapotoa majibu mjipange. Mje na vitu sahihi. Msije na tume hiyo ushahidi hiyo ni vitu, yani hiyo ripoti yenu ya mchongo mchongo kama jinsi mlivyoandisha. Mje mjipange. Kwa sababu Watanzania sasa hivi watu wanaelewa. Hamwezi kuwadanganya Watanzania sasa hivi. Ndio maana kila siku watu wanaongea hii tume ambayo iliundwa na huyo mtu muuaji ni ya mchongo. Huwezi ukajichunguza wewe mwenyewe wakati wewe ndio muuaji, wakati ndio ulofanya kosa. Wewe ni wewe umeiba, alafu unataka kujichunguza mimi kwa sababu nimeiba vipi, si namna gani? Sitakuwa mambo ya ajabu haya. Nyinyi mnatuonaje kwani? Sisi tushaelimika, tunaelewa hili taifa jinsi linavyoendeshwa, tunajua. Tunajua. Tusipepese macho. Tunajua hili taifa jinsi linavyoendeshwa sasa hivi, tunajua. Kwa sababu ndani kuna watu wa mchongo. Rais batili, mawaziri batili, wabunge batili. Hii serikali iliyokuwa madarakani haina legitimacy, haina uhalali. Wananchi wamekataa. Wananchi hawajaipigia kura. Alafu unakwambia oh, tuliziane. Uliziane na nani wewe? Wewe umeshindwa kuliziana na watu milioni 6, milioni 5. Leo hii utakuja kuliziana na watu milioni 60. Mwaka mzima mmewazingua zingua tu. Mara mmezi namna gani? Mara mnataka kufanya hicho, mara mnataka kufanya kitu hichi, nini? Watu wamestuka.
Lakini kipindi kile kulikuwa na mtu mmoja naye wa mchongo kwenye hicho chama, ni watu wa mchongo, lakini kuna watu walikuwa kwenye hicho chama yani walikuwa wanaelewa maliziano ya mchongo mchongo tu, kwa sababu yeye ndo alikuwa chairman nini, wakaamua ngoja iwe hivyo, lakini yale maliziano yenyewe yalikuwa ya mchongo. Watu kama kina Lissu walikuwa wanajua kabisa hii serikali ya mchongo, hii ya maliziano haya ya mchongo. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu sasa hivi yuko gerezani. Angalia kitu ambacho mnachofanya nyinyi, mmemweka gerezani mwaka mmoja si na siku ngapi sasa hivi. Ile kesi yao yenyewe ya mchongo, mashahidi wa mchongo. Kesho mjipange, kesho mjipange kweli kuleta hayo majibu ambayo ya tume yenu ya mchongo mchongo, mjipange kweli. Watanzania watu wanaangalia nyie mtakuja na jibu gani, kwa sababu vitu vyote ambavyo yani ushahidi wote mnao nyinyi, mshautoa. Kama nyinyi ndio mloua, kama nyinyi ndio mloua, umeona, nyinyi ndio mloua. Sasa kitu gani mnakuja na majibu gani nyinyi? Ndio maana tunasema mjipange vizuri. Watanzania wanaelewa, Watanzania wanajua nyinyi mshaua watu sana toka before 29 ile 2025, watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanatekwa, watu wanafirwa, watu wanabakwa. Hakuna ambao pengine jeshi la polisi linafuatilizia na ushahidi haumiliki, upelelezi ukamiliki. Kina Mdude Soka wamepotea mpaka leo hii, ushahidi upelelezi haujakamilika. Mzee Kibao ameshushwa kwenye basi, ameenda kumwagia tindikali, mpaka leo hii ushahidi wake nini, upelelezi wake umeishia wapi? Kuna watu wengi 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 sana, Watanzania wengi wamepotea, ushahidi haujulikani uko vipi. Kwa hiyo mnataka kuja mje na majibu, mje na majibu ambayo yalokamilika, mje na majibu ambayo yalokamilika. Watanzania sasa hivi wanawazumu tu, sisi tunawazumu, tuko pembeni. Mje kesho, mje na majibu ambayo yalokamilika. Hatutaki mechi hizi, maliziano hatutaki. Yaani biashara ya maliziano kama mnasema si, kwa sababu sasa hivi hawa jamaa wanakuja na kwenye social media huko wanakwambia oh, serikali tukae chini tuliponye taifa, si nini. Sasa wewe watu ushaua watu wengi namna hii afu unataka kuliponya taifa? Si mshaambiwa, tulishamwambieni toka mara ya kwanza, huu uchaguzi mnataka kufanya huu sio uchaguzi. Oh, mnataka kichwa ngumu si namna gani? Kitu ambacho kilichotokea si umekiona hichi? Mmeua watu afu mnataka maliziano. Maliziano gani? Wewe mmeua mtoto wangu, mmeua shangazi yangu, afu nataka niliziane na wewe? Nikae meza moja ya muuaji? Yaani mimi nikae meza moja na muuaji? Kuliziana mtoto wangu amekufa, mama yangu amekufa, amepigwa risasi, nataka kukuliziana na wewe? Haiwezekani. Never. Kitu ambacho hakiwezekani. Hili goma limewaka. Watanzania, Watanzania, nafikiri tarehe 7 mwezi wa 7 kuna maandamano. Tarehe 7 mwezi wa 7 kuna maandamano. Watanzania tutoke kwa wingi. Hawa jamaa hawatapiga risasi, hawatapiga risasi kwa sababu wana kimeo tayari. Hawa wana kimeo, hawezi kupiga risasi hawa, kwa sababu wanakuwa wanajua wakipiga risasi ndio kama watauchochea wanaichochea petroli, wanaimwagia petroli, yani kwenye moto wanamwagia petroli. Hawezi kupiga risasi hawa. Tutokeni kwa wingi tukaidai Tanganyika. Asanteni sana.
Haya jamani, kuna yoyote anataka kuongezea? Maana mimi masaa yangu yameshaisha, nahitaji kufunga. Kama kuna mwenye anataka kuongezea nakaribishwa ili tuweze kufunga. Eti mliokuwepo hapa juu, mliokuwepo chini, nani mwenye nondo zake aje?
Funga.
Funga tukadange huko.
Shajichokea. Eh?
Tuangalie Bimsumi wasemaje.
Unasema?
Funga tukadange, tuangalie Bimsumi wasemaje huko.
Ah. Kwa kupita Instagram mkapite mkapate makasiriko zaidi.
Saudia, subiri tangazo langu jamani, watu 44 hapa, msisahau jamani kuandaa zana, msije mkaondoka hapa mkaenda mkakaa nyuma nyumbani huko mkawa mnazunguka zunguka mnaenda kwenye makundi yenu ya umbea. Kaeni na zana zenu. Yaani tunakaa attention tayari tayari kama wenyewe walivyoanza sasa hivi kuweweseka, machupi yameanza kujaa mavi, wanaanza kuzunguka zunguka kama mataira vile ambayo hajielewi, kama vile tumeyatuma tume waunde wao ripoti watuletee sisi, wao wao tena wajirundike mabarabarani kukaa. Si mnaona ni serikali gani la mataira? Si tumewaambia waunde hiyo tume. Leo hii wanaenda kufanya nini mabarabarani? Wanaenda kwanza kumsubiria nani? Wanataka kumpiga nani? Wanataka kumteka nani? Serikali yani mnazidi kuongeza, yani mnazidi kuongeza hasira juu ya hasira. Mmeua bado mnazidi tena kutuongezea, nyinyi ndio mnatusukuma tufanye mambo ambayo tulikuwa sisi wananchi hatutarajii kuyafanya kabisa, yani hatujayawaza. Yani ndio mnatufanya tuwe sijui magaidi, mnatupeleka kwenye ugaidi ambao sisi wenyewe wananchi hatujawahi kufikiria kufikia kwenye huo ugaidi. Nyie mmeshaua, mmejiundia tume wenyewe, alafu huku barabarani mnazagaa kama makuku yaliyokosa sehemu ya mabanda ya kukaa, mnasambani mabarabarani na sare zenu, mtafikiri wakimbizi. Mnaanza kuzunguka zunguka mabarabarani, mwanze kukuta watu wawili wameongea, mwanze kutawanyisha. Tuliwaambia mkaunde tume. Sisi wananchi tulitangaza wapi? Nendeni mkaunde tume. Jamani wananchi, hawa wanavyokuja ndo tutakavyowapokea. Andaeni silaha. Kila mwananchi akae na silaha yake standby. Kila mwananchi akae attention. Jamani, hili ni movie linaenda, ili movie linaenda. Tunaenda kuangalia nani anashinda. Nani anashinda kwenye hii movie?
Kama kweli usiriasi ungekuwepo, watu wana hasira kwa wanataka tarehe sijui ni nini sijui ni ilikuwa ni kesho, kwa sababu kesho watu wameteleza tu ile tume, hamna haja ya kusubiri tarehe 7.
Si ndo hapa ndo kwenye hii tume watu ndo watoke, hakuna kusubiria 7/7.
Na ndio hii tarehe hiyo ya kesho.
Kesho ndo ingekuwa siku muhimu sana. Ndio maana wameanza kuwatishia hata wanachama wa Chadema kwamba wanaweza wakawakamata kwa wana wasiwasi kwamba kuna maandamano kesho.
Hakuna kusubiria 7/7.
Yaani hakukuwa na haja kusubiri tarehe 7, kesho ndo ilikuwa ni chance muhimu sana.
Hakuna kusubiria hiyo 7/7.
Ndio maana hata wao wana wasiwasi, maaskari walioamwaga kwamba wana wasiwasi kwamba tutaandamana kesho.
Andaeni petroli jamani.
Sasa usubiri tarehe 7 ya nini?
Pana taarifa.
Wakati kesho ndo chance nzuri. Tunajua tu watateleza na ndio maana wamemwaga maaskari.
Na mkikosa kesho hiyo tarehe nyingine hizo nyurongo.
Jamani, Mwani amesema ana taarifa.
Manake hii tarehe ya kesho ndio tarehe ambayo ilifanya maandamano.
Haya Mwani, una taarifa gani?
Habari za muda.
Nzuri, karibu tuletee taarifa isiwe taharuki.
Yaani jamani, hawa watu wanaogopa maandamano. Sokoni wamejaa mapolisi wa kutosha,
Umeona eh?
Haya, tunasubiri nini?
yaani wapo wa kutosha. Naam.
Umeona? Na makazi wakimbizi.
Alafu sasa nikwambie, alafu sasa niwaambie, wengine wanazunguka, wengine wanawaambia wafanyabiashara, biashara zinaendeleaje, mnaonaje biashara eh? Wanasema nzuri, huku machao wapo upiga picha. Yaani leo nimekuta ile soko la mnada, machao wapo wa kutosha, wanawapiga picha mapolisi, sijui wanajeshi, kwamba eti hali ni nzuri, salama, watu wanafanya biashara zao. Nikasema hizi propaganda tena hiyo michawa,
Kumamii.
Ujue kesho ni uozo, ndio maana hata wakina Heche
yani mingine kwa sasa,
Wanajua kesho ni uozo unatolewa.
wanatishiwa kukamatwa kwamba kuna jambo ambalo sio zuri kesho wanataka kulisema.
Labda hiyo tume hiyo imeundwa inaenda kumwachia Tundu Lissu, haihusiani na sisi.
yani mimi
Ukiona hivyo kuna jambo ambalo wanataka kulisema kesho sio
Tume imeundwa tunamwachia Tundu Lissu.
jambo lipo,
zuri, ndio maana
Haihusiani na sisi
jambo lipo,
wamewamwaga maaskari barabarani.
baba.
yani jambo lipo, waliotoka huko mijini lazima kuanzia Kibo. Sasa leo nimeshangaa au machawa wapo wawili wanawapiga picha maafande kwamba eti hali ni shwari. Tena huyo chawa anaishi mtaani kwangu chawa huyo.
Shwari kwao, labda sisi tangu tarehe 29 sio shwari, labda shwari kwao.
Yaani kesho ndo lazima tuwaokotee mawe
Yani ndio hivyo wanaogopa.
Kesho ndo siku ya kuwakotea mawe.
jamani.
Kwani anaposema chuka kesho petroli shika na kiberiti kaa karibu na kituo cha polisi, kwani
Kesho ndo wa kuwaokotea mawe.
Nyinyi mbona
anasubiri
Yani nikwambie yani ningekuwa
mwasahau? Nyinyi Watanzania mbona mwapenda kusahau?
Nyi wabongo, mbona haya majibongo yenu alilala hivi? Angalieni yule mzeruzeru juzi alisema na huyo yaitwaje huyo mwenye chama hicho cha huyo Tundu Lissu, yaitwaje huyo jamaa huyu, waliongea juzi wakasema, je, hii ni tume ikisema kama nyinyi ndio mlifanya machafuko mtasemaje?
Heche.
Yule jamaa alijibu akasema bora ni hapo aongee, waongee ndo tutawajibu. Sasa nyinyi mwasema polisi wanatafuta nini? So wanajua hao wana Chadema watafyatuka. Nyinyi wapenda kusahau.
Jamani, yani mimi niseme ukweli, ningekuwa na mtu wa maana, yule chawa mimi namfahamu hadi anapoishi kwake, yule alikuwa anapiga picha, yani namfahamu vizuri. Yani ningekuwa na mtu anayeweza hiyo kazi, ningempa, yani leo usiku wambebelee, kwa sababu yule chawa hata siku ile walivyokuja vijana walikuwa wanamuulizia huyo chawa ndo anakamata huyo chawa ndo anakamatisha watu.
Mwani sema tuko mbali, mimi na wewe tunaishi mbali mbali, ingekuwa tuko sehemu moja.
Yaani yule chawa siku ile GENZ wamekuja kuchoma hapa kituo, ndo alikuwa wanamuulizia yule fala yupo wapi, yule fala yupo, na alikimbia.
Kamchome usiku huu, kamchome usiku huu.
Lakini leo yupo leo yupo kupiga picha, yupo kupiga picha watume kwenye magrupu yao ya polisi, yupo kupiga picha.
Hujampiga picha, hujampiga picha, tunaambia tunakuja kuchoma nyumba yako.
Yule fala ni mjumbe tu, ni mjumbe tu. Yaani mimi ningepata mtu mmoja mwaminifu, yani ningemudirect aende, kwa sababu mimi siwezi moja kwa moja sasa mimi ni mwanamke, yani aende kabisa.
Picha na jina hadharani, watu wamtembelee. Umeambiwa muweke jina na picha hadharani, watu wamtembelee.
We weke yaani nitatafuta afu nitamnanii Chuga. Mimi siwezi hapa kutoa hapa hadharani moja kwa moja, nitaanzia kwa Chuga ili
Nitumie mimi, nitumie mimi, nirushe watu wamtembelee. Mwambie nendeni kaondokeni na
Kama una picha yake ndo vizuri.
nitatafuta na
picha yake tunaambia watu ni huyu, kamtembeleeni.
nitamtafuta picha yake hata kama sio leo, kesho. Yule ndo anachomesha watu, ni mgambo kila siku. Leo nimemwona live anapigisha watu picha, yaani yeye ndo anawapigia au maskari anawapiga picha ili
Eh, huyo ndo mzuri sana kutembelewa huyo, awe fundisho.
Huyo ndo anatakiwa atembelee tena kesho.
yaani ni mzuri, ni mzuri.
Leo fanya juu chini upate picha yake.
Mimi nitapata picha, nitakupa Chuga. Ndio maana nimeongelea huku, nitatafuta picha kwa udi na uvumba. Nitaingia hata kwenye akaunti zake, anazo akaunti, nitaingia kwa udi na uvumba hadi nitapata, kwa sababu yule chao ndio anachomesha watu na anakaaga tu pale kituo cha polisi. Kituo chenyewe cha polisi kishaungua, kwa hiyo yupo pale anakaa tu kuangaza watu. Kwa hiyo tukimkamata yule ataeleza misenge yake mingi ya kutosha.
Eleza tunaondoka kaeleze mbinguni.
Haya, ngojea ngojea, nitaendelea.
Jamani, Saudia anataka kushusha live. Jamani, mimi namuona Mrs. Soeni, Mrs. Kushusha live. Jamani, mimi namuona Mrs. Soeni kushusha.
Oh, familia huyo mwacheni familia.
Ah, okay.
Ah, Mrs. Samuel hapana, Mrs. Samuel familia.
Eh. Tunamwona hata Damwana.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Yaani mwani fanya juu chini ulete picha yake akasokotolewe, akapenyezewe,
Ah, kuna mtu anataka kusokotolewa.
hata kupenyezewa. Maana watu wanahitaji upenyezo.
Wanataka kuimbiwa zile nyimbo zile imepenya, na wanataka kuimbiwa
Yaani sababu siwezi kuweka password, siwezi kuweka yani
Akasokotolewe.
Sugar.
Eh,
nitadili naye kwa Chuga, nitamweka.
Kitu nataka nikuelekeze lakini nitakuelekeza huko inbox eh. Kuna kitu nataka nikuelekeze ambacho kitafanya urahisi zaidi. Sawa eh?
poa.
Haya.
Mimi naambia kaandaeni petroli. Kila mmoja alale nyumbani kwake na gari.
na vifurushi vya mafi
Na kifurushi cha mavi msisahau kuchanganya na mikojo na tindikali. Yaani wanakutembea tembea wewe unajifanya hata kichaa.
na upupu na upupu.
Hivi ngo mimi nawazaga Saudia nawazaga najifanya kichani kichaa kichaa ule. Kazi yangu mimi ni mshika mavi. Nikikutana na polisi na mpaka nguo zake. Yaani kama tela fulani hivi mimi ni mapolisi tu nakutana naye na mpaka ya uso.
Wakukamate, wakukamate.
Wanikamate sio mbaya, nitakuwa mirembe lakini si nitakupa nishafanya kazi yangu.
Manywele unayaachia, unakuwa mwemwe, unatoa macho, yaani kila mtu asikusogelee.
Yaani mtu wa mafimbo aseme kabisa huyu kalogwa maskini kashachanganyikiwa.
Maskini chizi kalogwa tena.
Alafu nadili nao tu na polisi. Nikiwakutana na wadandia migongoni na wapaka mavi. Yaani mimi shughuli yangu natembea na ndoo ya mavi.
Huku unaimba, unajifanya kama mlevi kwanza, unaimba imepenya hiyo chupa hiyo, watauliza huyu mlevi kweli huyu.
Mlevi na ndo langu na ndo tena na kikombe nataka Naenda kituoni naanza kumwaga mwaga mavi humo kwenye makaunti yao, nasambaza mavi tu mimwagia mwagia mavi naondoka.
Chuga, labda ubadilishe hiyo sauti. Wakikusemesha tu ukajibu wanasema wewe ndo Chuga wewe. Tulishakusikia kwenye live kwamba habari za mavi hata lolote. Watakuitia manyampara 10 tu utasema ah, nilikuwa najifanyisha.
Na sauti yote naweza nikakuwekea hapo kasema ni mimi, sauti ni moja.
Manyampara 10 tu, manyampara 10 tu
Chuga, anza kuongea Kipemba rafiki yangu.
Inabidi ni mwenzako nishatoka Pemba huko.
Mimi niliongea.
Nishatoka Pemba nikuja Pemba Arusha na Arusha nishatoka Pemba.
Nyampara 10 tu tayari unaongea nani sauti yako halisi na unasema ah, mimi nilikuwa nawatania tu, utatania na tulikuwa nakutafuta wewe ndo TFF eh.
Hey.
Na ukisikia TFF mama wanasema eh.
Umejileta. Wewe si kumbe chizi, wewe kweli chizi. Mbona utasema yote?
Ukiniuliza TFF inaongozwa na nani, namwambia na Kikwete.
Inabidi unitoe.
Chuga wamesema nitakupiga fungu hivyo.
Anaongoza.
Polisi watasema breaking news, breaking news zitakuwa nyingi breaking news kwa polisi. Hatimaye TFF moja twamtia mkononi.
Usikie Amkomba, Amkomba, hujamsikia Chuga aliposema TFF inaongozwa na nani?
Tunakwenda majumbani, wao wakienda barabarani, sisi tunaenda majumbani. Wao wakienda majumbani, sisi tunaenda barabarani.
TFF inaongozwa na Kikwete.
Kikwete.
Mboga mboga.
Sema TFF
Jamani, mboga mboga.
Mboga mboga nao wapigwe fimbo tu, wapumbavu wakubwa.
Na makamu wa TFF ni Abduli.
Abduli nani kiongozi? Kikwete. Kikwete ndo ameunda hiki kikundi na akatuambia sisi tukae kwa ajili ya Samia. Kikwete huyo namsokomeza kesi.
Na Nchimbi Channel Deso.
Bosi wenu ni nani? Kikwete.
Bosi wenu ni Nchimbi.
Nguru Njemba.
Kikwete Wakapambane na Samia. Nasema Samia kageuka, Kikwete kamgeuka Samia. Amemuunda kikundi cha kujua.
Kikwete kaongea
Wanageukana.
Yeah. Yaani Saudia anaweza
Kwa sababu ni familia ya Wasenge, Wasenge hawanaga mkole, Wasenge hawanaga mkole, kwa hiyo wanabadilika kila saa.
habari zitaletwa kuja kunioji. Kikwete mwenyewe atasema nileteni, leteni huyo binti. Namwambia wewe Kikwete unakana sasa hivi. Wewe si ndio umetuundia hichi kikosi. Ukasema tuwe TFF. Tukimaliza kazi Samia akitoka madarakani unatuajiri unatupa uongozi na sisi. Yaani Kikwete atajua.
Nauliza Chuga, ndio utakuwa naongea sauti hiyo unawakazia ama kuna sauti nyingine itatoka?
Hii nayo nayo hii, kwa nini badilisha?
Muulize Mwandambo kapotea njia akaenda kusema Samia anafaa
Sasa huyo si Mwandambo jamani, huyo ni Mwandambo, mimi ni Chuga.
Wewe
Sauti hii
Utasema baada ya hapo utasema ni Kikwete.
Karibu.
Ama kuna sauti nyingine itatoka.
Mwacheni Tanzania ameingia ongee. Karibu.
Nasema ni Kikwete.
Tanzania mwenyewe naona anazunguka zunguka tu.
Alafu nikiuliza una kikosi chako cha watu wangapi, naanza kuna Saudia, kuna Mkomba, kuna One Love, kuna Mwani, kuna Sunday. Hao ndo akina nani? Mwambie hao ndo TFF wenyewe sasa.
Umesahau kina Trump, umesahau kina Trump.
Unaambiwa kesi zetu zipo huko, alafu sijui jina wameandika Mkomba. Jamani, kesi ya Mkomba hivi ya Mkomba anayekutana naye huko kati sio jina lake lenye, au eti wameandika kesi ya Saudi Arabia. Sasa wewe ni Saudi
Yaani kiingia kula anikuta naingia na jina Halima.
eti wametuandika sisi ndo TFF tuna.